Ujenzi wa vituo vya daladala katika mazingira ya kijamii hutumika kama nukta muhimu ya kuruhusu wananchi wa ngazi mbalimbali kufika kwa haraka safari zao. Sambamba na hayo, nyanja hii hutumika katika usafiri wa binadamu pamoja na kupeleka bidhaa zao katika maeneo husika. Habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Usiyoyajua, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu. Na leo hii jicho letu la msingi limeangaza katika stendi mpya ya mabasi Konde Kinowe, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Msingi wa stendi hii imefunguliwa miezi kadhaa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kama ilivyo kawaida yetu, kukamilika kwa kipindi hichi ni baada ya kuzungumza na wahusika wakuu ambao tayari wameshawasili katika stendi hii, nao wamesema.
Na hizo mheshimiwa, ndizi zote zinaenda Micheweni, lakini stendi kongwe ilikuwa zina matatizo sana, zinakanyagwa na gari sana, zinaharibika. Lakini sasa hizi hata unaona abiria wenye wao wanakuja kupeki mzigo hapa, na mheshimiwa upo chini yetu, bango lako hapo, tunapenda sana ukae hapo, hata nisichoke hilo.
Tunashukuru kujengewa stendi hii. Kwa zamani ilikuwa tunapata shida sana, lakini sasa hivi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea stendi hii. Mpaka sasa hivi hata abiria wote hawahangaiki tena.
Vile vile hii stendi imetufanikisha vizuri, au inatusaidia vizuri, isipokuwa tu mwanzo ilikuwa ni mgumu kwa sababu ni mbali kutoka na stendi yetu ya zamani, lakini kwa sasa hivi twashukuru kwamba watu wameshaanza kuyazoea. Stendi hii ina changamoto lake ambalo kwamba jua, wakati wa jua kali hamkaliki, kwa sababu sote utakuta vijana wazee nyuso zimekunjana. Kwa vile waiomba idara husika itufanyie miundombinu angalau ya kutuwekea miti humo ya kupata hewa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea maendeleo, kujengea stendi yetu hii. Hapo awali mwanzo tulikuwa tuna changamoto kwamba magari yalikuwa hana sehemu nzuri ya kukaa, hana utulivu, ajali zilikuwa zinatokea mara kwa mara, lakini sasa hivi tumetengenezewa stendi, magari yanajipanga vizuri, yanatoka vizuri kwa mpango. Nashukuru alhamdulillah kwa hilo.
Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu pendwa cha Usiyoyajua. Kumbuka kwamba mwendeshaji wa kipindi hichi langu jina ni mimi Mohamed Othman. Asante kwa kuwa nami.